Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Tumemshinda yule mwovu. Tumemshinda yule mwovu. Tumemshinda yule mwovu. Amen. Ubarikiwe sana. Tumie nafasi hii kukualika tena kwa dakika hizi chache kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Tunaangalia jinsi ya kujilinda na mambo ya kidunia. Tunaangalia jinsi ya kujilinda na mambo ya kidunia au namna ya kujilinda dhidi ya mambo ya kidunia. Andiko letu la msingi ni ile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 14b na ule wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili mstari wa 14b na ule wa 15. Maandiko yanasema, dikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Makutano, vijana safi, vijana hai. Jioni hii ya leo nataka tujifunze kwa dakika chache, alafu tupate muda na nafasi ya kuweza kuomba. Jana tulipokuwa tunaanza somo letu hili, tuliangalia malengo matatu ambayo kwa haraka haraka nataka nikukumbushe. Tuliangalia lengo la kwanza kwamba ndani ya somo hili tunagundua mambo ya kidunia yamekuwapo tangu dunia iwepo. Mambo ya kidunia yamekuwepo tangu dunia iwepo, na tukaona vielelezo na mifano kadhaa. Lakini lengo la kuzungumza jambo hili ili mimi na wewe tujue tunapopambana na kushughulika kupiga vita mambo ya kidunia kwenye maisha yetu, tuelewe kwamba yalikuwepo tangu zamani. Kama yalikuwepo tangu zamani, maana yake hatuwezi tukayashinda kirahisi, hatuwezi tukavuka kwa wepesi. Maana yake inahitajika nguvu ya ziada kwa ajili ya kupigana na kujikinga na kujiepusha na mambo ya kidunia. Lakini tukaona lengo la pili ya kwamba kuna namna ambavyo mambo ya kidunia yameurahisisha uovu, yameifanya dhambi iwe kitu cha kawaida, yameifanya dhambi kiwe kitu sio cha kuogopwa tena. Tuko kwenye dunia ambayo dhambi sio jambo la kuogopa, dhambi sio jambo la kukimbia. Badala ya watu kuikimbia dhambi, wanaikimbilia dhambi.
Hii ni kwa sababu mambo ya kidunia yameulahisisha uovu, yameirahisisha dhambi, kimekuwa ni kitu cha kawaida. Na wakati mwingine dhambi na uovu vimepewa majina mazuri kama fasheni, kama ujanja na kadhalika, lakini kumbe ndani yake au ukisasa, kwa sababu bwana, huu ndio ukisasa, lakini kumbe ndani yake dhambi inawaangamiza watu, dhambi inawameza watu. Jambo au lengo la tatu, kajaribu kuzungumza kwamba swala la kujilinda na mambo ya kidunia ni la mtu binafsi. Yaani mtu ndiye anayesema mimi haya mambo hapana, mimi hili jambo hapana. Ni jambo la mtu binafsi, sio linalohusu watu wengi. Maanake ni maamuzi ndani ya mtu kusema kwamba hili jambo hapana, kama ambavyo mzee Nuhu aliamua, dunia imechafuka, dunia imeharibika, lakini mzee Nuhu akasema pamoja na kwamba dunia imeharibika na kuchafuka, lakini mimi sitajichafua, lakini mimi sitajiharibu. Manake swala la kujilinda ni la mtu binafsi, ni la kwako, halipo mikononi mwa mtu mwingine, lipo mikononi mwako. Wewe ndio unayetakiwa kujilinda. Nikasema Lutu, Sodoma na Gomora vimeharibika, lakini huyu mzee Lutu yeye akasema, mimi na familia yangu hatutajiharibu, hatutajichafua. Na ndio maana pamoja na vyote na wote waliokuwemo katika Sodoma na Gomora, Lutu na nyumba yake ndio waliotoka. Katika kutoka, mkewe Lutu akageuka nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Tikisia jirani yako, mwambie usigeuke nyuma. Bwana asifiwe. Mwambie usigeuke nyuma. Mwambie tena usigeuke nyuma. Madhara ya kugeuka nyuma. Lakini nachosisitiza hapa kwamba swala la kujilinda na mambo ya kidunia liko mikononi mwako. Wewe ndio unayetakiwa kujilinda ukimuhusisha Mungu sawasawa na Yohana 15 na ule mstari wa 5. Andiko letu la msingi ambalo tumesoma linatufungulia kujifunza namna au jinsi ya kujilinda na mambo ya kidunia. Watu wengi wanapenda kutembea na Mungu. Watu wengi wanatamani kuhusiana na Mungu. Watu wengi wanatamani ndani yao maisha yao yawe na ushuhuda. Lakini jambo moja tu, mambo yaliyomo katika dunia hii, hayo ndiyo yanayovuruga mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Leo hii ukimchukua kahaba anayejiuza katika ukahaba, ukamuuliza, hivi ndugu, kwa nini wewe unaishi maisha ya namna hii? Ninaamini atakwambia mimi mwenyewe sipendi, ila dunia tu hii, mambo ya dunia tu hii bwana, yamenivuruga, yamenichanganya, yamenitoa kwenye kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, yamenipeleka hapa nilipo. Leo hii ukimtafuta mtu anayeteswa na mambo ya kidunia, anatumikishwa na ulevi, anatumikishwa na ushirikina, ukamuuliza Kwa nini ndugu yangu unayafanya hayo unayoyafanya? Wapo wengine watakwambia bwana, mimi nimezaliwa nao. Wapo wengine bwana watakwambia kwa kweli mimi sipendi, lakini haya mambo tu ya duniani yamenifanya niwe hivi nilivyo. Kweli nampenda Mungu, kweli namtafuta Mungu, kweli namhitaji Mungu, lakini changamoto moja tu ya kwamba mambo ya duniani yamenivuruga. Leo hii ukiwatafuta watu ambao hawaingii kwenye nyumba za ibada, jaribu kuwauliza, hawaingii makanisani, hawaingii misikitini, wao na nyumba za ibada ni panya na paka, hawana urafiki. Waulize kwa nini. Katika sababu watakazokupa ni pamoja na mambo ya kidunia, namna ambavyo yamevuruga mfumo wao wa kuhusiana na Mungu, mfumo wao wa kumcha Mungu na kumwabudu Mungu. Wengine watakwambia mimi nilikuwa Mkristo mzuri, lakini nimeshaacha. Kwa nini umeacha? Atakupa sababu nyingi sana, lakini katika sababu zile unagundua ya kwamba ni mambo ya kidunia yaliyoingia ndani ya moyo wake ndiyo yaliyomfanya aache ibada, aache kuabudu, aache kumtafuta Mungu. Ni mambo ya kidunia. Ndugu zangu katika Kristo Yesu, natamani niseme hivi ya kwamba mambo ya ulimwengu huu, mambo ya dunia hii yanapoingia kwenye moyo wa mtu au maisha ya mtu, yanaugeuza moyo wake. Hauwezi kumwelekea Mungu, hauwezi kumtafuta Mungu, hauwezi kumwabudu Mungu, hauwezi kumcha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya kidunia yanapingana na mambo ya Mungu. Mambo ya ulimwengu huu yanakinzana na mambo ya Mungu. Na ndiyo maana mzee Yohana akasema, msiipende dunia hii na mambo yaliyomo ndani yake. Maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Haiwezekani mtu akayabeba mambo ya dunia hii ndani ya moyo wake, bado akaendelea kuwa na Mungu, bado akaendelea kuhusiana na Mungu. Haiwezekani. Pale yanapoingia mambo ya kidunia ndani ya moyo wa huyu mtu, tayari mahusiano yake na Mungu vinakatikia hapo. Kama mambo ya dunia hii yameingia ndani ya moyo wako, hauwezi kuhusiana na Mungu, hauwezi kutembea katika kusudi la Mungu. Sasa jioni hii ya leo nataka nikupe njia ya kwanza ya kujilinda dhidi ya mambo ya dunia hii. Jambo la kwanza, kama unaandika, andika, tumia neno la Mungu kujilinda na mambo ya kidunia. Tumia neno la Mungu kujilinda na mambo ya kidunia. Tumia neno la Mungu kujilinda dhidi ya mambo ya kidunia. Kama nifundishe hapa kwa dakika chache, alafu tukaombe. Neno la Mungu na Mungu ni kitu kimoja. Nisaidie kumwambia jirani yako, neno la Mungu na Mungu ni kitu kimoja. Neno la Mungu na Mungu ni kitu kimoja. Katika Biblia, Injili Ya Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza, maandiko anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo inatupa picha kujua kwamba neno la Mungu na Mungu ni kitu kimoja. Hakuna namna ambavyo unaweza ukamtenganisha Mungu na neno lake. Neno la Mungu ni Mungu, Mungu ni neno. Neno la Mungu ni Mungu na Mungu ni neno. Manake neno la Mungu na Mungu vimeungana. Hakuna namna ambavyo unaweza ukamtenganisha Mungu na neno lake. Sasa ninapokuambia na kukuhubiri na kukufundisha ya kwamba tumia neno la Mungu kujilinda dhidi ya mambo ya kidunia, nataka uelewe ya kwamba unapolitumia neno la Mungu au unapolibeba neno la Mungu, umembeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia hili neno ili tuende vizuri. Haiwezekani ukalibeba neno la Mungu alafu usimbebe Mungu na kukatalia. Haiwezekani ukalibeba neno la Mungu ndani yako alafu ukamwacha Mungu ukasema, Bwana, mimi nimelibeba ni neno la Mungu tu, ni neno, alafu mwenye neno ukamwacha. Kwa sababu kawaida ilivyo ya kwamba neno la Mungu na Mungu ni vitu vinavyokaa pamoja, ni kitu kimoja. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Manake neno la Mungu na Mungu ni kitu kimoja. Bustani ya Eden, Adam alipoteza neno la Mungu alilopewa. Alipoteza neno alilopewa na Mungu. Baada ya kulipoteza neno na kuliacha neno alilopewa na Mungu, shetani akaingia kwenye maisha yake. Laiti kama Adam angeendelea kulitunza lile neno, kulishika lile neno, shetani asingeweza kumvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kumwamsha jirani yako. Maana inawezekana najihubiria mwenyewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Msinitazame vibaya hivyo. Wengine mnanitazama mnanikonyeza hivi macho kama mnasinzia. Bwana asifiwe. Tuwekane sawa hapa. Ukisoma Mwanzo 1:2 utagundua kwamba shetani alikuwepo duniani kabla Adam hajakuwepo kwa namna ya mwili. Utagundua hiyo. Kwa hiyo vitu vyote vinafanyika, shetani yupo. Mambo yote yanatendeka, adui yupo, anayaona, lakini hana namna ya kuyaingilia au kuyaharibu. Nataka nizungumze na mtu ambaye anasema hivi ya kwamba shetani ameharibu maisha yangu, shetani ameharibu afya yangu, shetani ameharibu uchumi wangu, shetani ameharibu ndoa yangu. Kweli ameharibu, lakini ameharibu kwa sababu kuna uhalali wa yeye kuharibu. Hawezi akaharibu kama hamna uhalali. Maisha ya Adam na mkewe kwenye bustani ya Edeni yanaendelea, shetani yupo, lakini hawezi kuingia, hawezi kuharibu, hawezi kuvuruga. Kwa nini? Kwa sababu Adam na mke wake wamelishika Neno la Bwana. Shetani anapojaribu kuingia anashindwa, anapojaribu kushambulia anashindwa, anapojaribu kuvuruga anashindwa. Anashindwa kwa nini? Kwa sababu hawa watu wamelishika neno la Bwana, wamelibeba neno la Bwana, wamelitunza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, unalo neno ndani yako? Unalo neno la Mungu ndani yako? Lakini saa Adam ameliacha neno la Mungu, ameshika neno la shetani. Shetani akapata uhalali wa kuingia kwenye maisha yake, akavuruga kila kitu, akaharibu kila kitu. Maana yake nini? Maana yake nakwambia hivi, neno la Mungu ni silaha ya ulinzi dhidi ya maisha yako. Unapokuwa na neno la Bwana, neno la Mungu linakulinda. Unapokuwa na neno la Bwana, neno la Bwana linakupigania, linakutetea, linakusaidia. Uwe na uhakika kwamba kama limo neno ndani ya moyo wako, shetani hawezi kupata nafasi. Kama liko neno la Mungu ndani yako, shetani hawezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna mtu ana neno la Mungu ndani yake, lakini bado shetani anampiga. Mimi nitakukatalia. Nitakukatalia kwa vigezo kadhaa. Huyo mtu aidha hana neno kabisa, aidha amelikalili ila haliishi. Changamoto kubwa ni kuwa na neno. Jamani, si tuko hapa darasani? Hebu kijana anayejiamini asimame. Simama. Kijana unayejiamini kwamba unampenda Mungu na neno la Mungu limekaa ndani yako, hebu simama. Simama haraka haraka. Dakika chache basi. Yeremia 1:12, mimi naliangalia neno ili nipate kulitenda. Mungu anapokuja kwako anaangalia neno. Moyoni mwako kuna neno. Haangalii unavyoluka hapa, haangalii unatumia masaa mangapi kuomba, haangalii unatumia masaa mangapi kufunga. No, analiangalia neno lililo ndani ya moyo wako ili apate kulitimiza. Watu wanasingizia tu, awe bwana, hata ukiomba usipoomba hamna. Watu ni watupu, hawana nini. Sasa mimi ndo nauliza hivi, kijana, simama utupe maandiko matano, mistari mitano, utuambie Mathayo inasema hivi, Mathayo fulani inasema hivi, Yohana inasema hivi, Ufunuo inasema hivi. Watano, vijana hampo. Ingekuwa kupiga step hapa mbona mngekimbia? Sasa hii ndio inayodhihirisha makanisani tuna Wakristo ambao hawana neno. Hawana neno wala hamna namna ya kujificha. Okay, nimepunguza, sio matano, matatu. Maandiko matatu. Utuambie tu hii inasema hivi, hii inasema matatu. Yaani mtu hapa ameshaanza Mwanzo, ameenda Ufunuo amekosa. Mwanzo mpaka Ufunuo hamna. Anarudi taratibu taratibu hivi, bado hana. Hiyo ni nyinyi mmesimama lazima mseme. Hebu wape. Isije kawa amesimama tu hapa amejiamini. Kumbe hamna haya. Anza wewe utupe sio mistari, maandiko. Hii inasema hivi, hii inasema hivi, hii inasema hivi. Twende.
Mstari wa kwanza au andiko la kwanza linapatikana Kutoka 20 mstari wa kwanza, nao unasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mpe Yesu sadaka ya makofi mengi mengi kwa ajili ya hiyo. Moja, haya twende. Mbili.
Zaburi 136 mstari wa kwanza nao unasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yes. Mpe Bwana makofi mengi mengi juu ya neno hilo. Twende tatu.
Zaburi 23 mstari wa kwanza na wa pili nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, katika njia za haki kwa ajili ya jina lake takatifu.
Mpe Yesu sadaka ya makofi mengi mengi. Haleluya. Amen. Yametosha. Alafu huyu ni mtoto wa mchungaji, sawa? Barikiwe mtoto wa mchungaji Isaya Misayo. Barikiwe. Ehe. Twende.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza linatoka Mhubiri sura ya 12, nayo inasema
Mstari wa ngapi?
mstari kwanza, mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zije siku zilizo mbaya, utakaposema sina furaha moyoni mwangu katika hilo.
Amen. Mpe Yesu sadaka ya makofi mengi mengi.
Neno la pili linatoka Kutoka sura ile ya 15, nalo linasema,
Hautupi mistari. Nataka na mistari.
mstari utafuta mwenyewe, maana yenyewe hapa mstari.
Nipe na mstari. Nipe na mstari, nimekataa. Haya, soma kutu.
Kuanzia mstari ule wa 7, nao unasema,
15.
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi ndani ya maji magumu.
Maji makuu.
Neno la tatu linatoka kitabu kile cha Injili ya Yohana mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza, nao unasema, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno huyo alikuwa ndiye Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo.
Ni mfano tu. Hata tungesema tusimamishane wote huko, ungeshangaa, jamani, mbona huyu ni Mkristo wa siku nyingi, lakini ndani ya moyo wake hana neno, ni mtupu, hana chochote. Lakini anaimba, akisimama kuimba anaimba, akisimama kusoma matangazo anasoma, akisimama kwenye kuzungumza jambo anazungumza. Lakini ikifika saa linatakiwa neno likae ndani yake ili kumlinda, halimo. Na ndio maana mambo ya dunia hii yanaingia tu kwenye mioyo ya watu. Unashangaa mpaka mpendwa huyu, Moraviani huyu, mwamini huyu wa miaka, ana miaka kanisani, lakini yeye ndani ya moyo wake hana neno, hana tofauti na mpagani. Na ndio maana ukija upepo lazima umsombe, ikija dhoruba lazima imsombe. Unakuta mpendwa ni kajambo kadogo tu amesha susa, anasema mimi likwaya lao na waachia, nenda zako wewe, ndani yako haliko neno, haliko neno, haliko neno. Maana najua neno hili, ikiwa ndani ya moyo wako kuna neno, unayo mizizi ya kustahimili nyakati zote. Unazila kazi ya Mungu, unazila, unazila. Hey, kwa kweli mimi amenikwaza. Hauna neno, haulijui neno. Biblia inasema hivi, makwazo hayana budi kuja, ila ole wake anayeyasababisha makwazo. Watu wanapokukwaza unasema asante Bwana, na hili nalo nilikuwa silijui, nimelijua. Unaendelea kujiimarisha kwa Bwana. Hapo ndipo ambapo Paulo anasema ni jambo gani la kunitenga na upendo wa Kristo? Najua ya kwamba alipo, haupo ugonjwa, haipo njaa, haipo tauni, hayupo mtu ambaye anaweza kunitenga na upendo wa Bwana. Hakipo kitu cha kuniondoa kwa Bwana. Ukiona mtu anaondoka kwa Bwana, mwache aende. Mwache aende. Wametoka kwetu, hawakuwa wa kwetu. Hebu jamani tuongee tu maisha. Wewe hivi unafikiria tumekaa watu wote hawa, kwenye watu wote hawa vinaweza kukosekana kwazo? Yaani wewe usikwazike. Yaani sasa hapa tuishi tu kama malaika, kwamba sasa wewe hatutakwazana mpaka kongamano linaisha. Ukikwazwa tu kidogo, ambia mimi basi Bwana. No, neno halimo ndani ya moyo wako. Lakini kama neno linakaa ndani ya moyo wako, uwe na uhakika ya kwamba hilo neno litakulinda. Yakija mambo ya kidunia, hayatapata nafasi kwako, kwa sababu lipo neno linayasukuma yanaenda nje. Ikija hasira ndani yako, neno la Mungu linasukuma linaenda nje. Biblia inasemaje? Ya kwamba jua lisizame una uchungu moyoni mwako. Wapendwa wanaojua liturujia Wanapenda kukasirika mpaka miaka miwili, miaka mitatu ameshakasirika. Mpendwa, anajua kukasirika, anasema kwa kweli, nani muombaji? Anaomba lakini anajua wewe kuna neno ndani yako kweli? Wewe limo neno ndani yako, limo neno. Neno likiwemo linakulinda dhidi ya mambo ya kidunia. Hasira ikija inalikuta neno, inapigwa nje, hasira inatolewa nje. Wivu ukiingia unalikuta neno, unapigwa nje. Oh, chochote kile adui akituma mishale yake analikuta neno ndani, na neno haliwezi kupokea mshale wa adui, unasukumwa nje. Kwa nini? Neno ni ulinzi, ni ulinzi unaokulinda wewe. Hapa nimekuonyesha ili uelewe, usije ukasema hivi kwamba Wakristo wana neno ndani yao lakini shetani anawavamia. Hawana, hawana. Mimi nakukatalia, hawana, kwa sababu neno la Mungu na Mungu ni kitu kimoja. Mtu anapokuwa na neno la Mungu ana Mungu ndani yake. Haiwezekani mtu akawa na neno la Mungu ndani yake alafu Mungu asiwemo, kwa sababu neno ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, nataka nikupe mambo kadhaa kwenye pointi yetu hii haraka haraka ili tukaombe, kuonyesha mambo ambayo neno la Mungu linaweza kukulinda nayo au kukukinga nayo. Neno la Mungu linatumika. Neno la Mungu litakulinda usitende dhambi. Neno la Mungu litakulinda usitende dhambi. Ile Zaburi ya 119 na ule mstari wa 11. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 11. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome wote, 1 2 3. Nasikia sauti moja tu huku jamani. Jamani, nimesema Zaburi ya 119. Anasema, ndani ya moyo wangu mimi nimeliweka neno lako, ili kupitia neno lako hili nisije nikakutenda dhambi. Manake kinachomlinda Daudi asiaishi maisha ya dhambi, asifanye dhambi, ni lile neno ambalo limo ndani ya moyo wake. Manake neno likikaa ndani ya moyo wako linakulinda wewe. Linakulinda dhidi ya nini? Linakulinda dhidi ya dhambi na uovu. Kwa hiyo lile neno ambalo linakaa ndani ya moyo wa Daudi linamzuia. Sio kwamba hamna dhambi, dhambi zipo, lakini Daudi akitaka kuingia katika dhambi, lile neno lilo ndani yake linamlinda ya kwamba wewe Daudi hautaki kuingia kwenye hili, hautaki kuingia kwenye hili, hata kama kuna vishawishi vya namna gani, lakini linajaribu kumlinda. Na mimi nakwambia, ili ulindwe na mambo ya kidunia, unalihitaji neno la Mungu ndani yako, maana neno la Mungu litakulinda dhidi ya mambo ya kidunia. Daudi anasema moyo wangu unalindwa na neno la Bwana, nimeliweka ndani ya moyo wangu ili ya kwamba nisimtende Bwana dhambi. Ukiwa na neno ndani yako, neno litaulinda moyo wako. Ukiwa na neno ndani yako, neno litautunza moyo wako. Ukiwa na neno ndani yako, neno litauangalia moyo wako. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, hivi moyo wako unalindwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Anakwambiaje? Linda, silaha inashambulia. Hebu nikusomee Mithali 4:23 haraka haraka. Mithali 4:23. Mithali sura ile ya 4 na ule mstari wa 23.
Jamani, Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Nachotamani kukwambia ya kwamba linda moyo wako. Unaulindaje moyo wako? Au moyo wako unalindwaje? Unalindwa kwa neno la Bwana. Maanake neno la Mungu linapokaa ndani ya moyo wako, moyo wako unakuwa salama. Hauwezi ukapokea mambo ya kidunia, hauwezi ukaruhusu mambo ya kidunia yakaingia ndani yake. Na mimi nataka nikwambia hivi ya kwamba shetani akitaka kuharibu maisha ya mtu, anaulenga moyo wa mtu, anapanda vitu vibaya ndani ya moyo wa mtu, anapanda mawazo mabaya, anapanda vitu vya kidunia, lakini anavipanda kwenye moyo wa mtu ili shetani hapa asipate hiyo nafasi. Ni lazima uulinde moyo wako. Unaulindaje? Kwa kubeba neno la Mungu na kuliweka ndani ya moyo wako.